Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo tunaenda kuanza somo jipya, na somo hili lina kichwa kinachosema jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yamkini hili somo umeshafundishwa, inawezekana ni hapa au mahali pengine, lakini ninaomba tufuatane vizuri. Kuna vitu ambavyo utazidi kuvielewa zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa ukivielewa. Na kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa mtu aliyeokoka, kabla ya jambo lingine lolote, baada tu ya kuokoka, anatakiwa ajue hiki kitu, jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu, kwa sababu maisha yake ya wokovu, katika kukulia wokovu, yanahitaji sana maelekezo ya Mungu. Japo mwanadamu atatumiwa na Mungu katika kumwelekeza huyu mtu kuweza kukua na kusimama katika imani vizuri. Kwa hiyo anatakiwa afundishwe na kuelekezwa vizuri sana kwamba ni jinsi gani Mungu anazungumza na watu, ni jinsi gani Mungu anazungumza na wewe, ni jinsi gani Mungu anazungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tunavyojua, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu sio mwanadamu kama sisi. Lakini pia mtu ni roho. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Mungu ni roho na mtu ni roho. Lakini huyu mtu ambaye ni roho anayo nafsi na anakaa ndani ya jumba linaloitwa mwili. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na huyu mtu hazungumzi na hili jumba. Mungu anapozungumza na mtu anazungumza na ile roho ambayo ni roho nyenzie iliyoko huko ndani. Kwa hiyo ili kusudi roho kwa roho ziweze kuwasiliana na wewe ambaye unatumia uelewa kwa ubongo na ufahamu ambao ulioko kichwani, ije itafasiriwe kutoka kwenye roho ije kwenye mwili uweze kuielewa, inahitaji maelekezo. Inahitaji maelekezo. Inahitaji maelekezo. Na hapa kuna vitu viwili vikubwa. Kuna hii kusikia ni jambo moja, lakini kuna kuelewa ni jambo lingine. Lakini pia kuna sauti ni ya nani? Ya Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo vina sauti. Kuna wanadamu wana sauti, kuna shetani ana sauti, kuna Mungu ana sauti, lakini na wewe mwenyewe una sauti. Kwa hiyo ni vizuri sana kupata uelewa wa kutosha ya kwamba sauti hii ni ya Mungu, sauti hii ni ya wanadamu, sauti hii ni ya mimi mwenyewe, sauti hii ni ya shetani. Ili kusudi unapochukua maamuzi aidha ya kufuata au kutokufuata, unajua hii sauti imetoka wapi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa unaweza ukasikia hiyo sauti, lakini usipoelewa hiyo sauti bado haina msaada kwako. Lakini pia hii sauti inaweza ikawa sio ya Mungu. Umesikia ndio, umeelewa ndio, lakini sio ya Mungu, na ukaifuata ikakuletea shida. Na inaweza ikawa ni ya Mungu na ukashindwa kuifuata na ikakuletea shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nina imani humu wote tumeokoka, si ndio? Si ndio? Hapo hapo kama mjamii, kama mmeokoka hivi. Au nianze kushuhudia upya hapa, nifunge mlango kabisa. Nianze kushuhudia mtu mmoja mmoja. Sasa kama wewe ambaye umeokoka, ninajua Mungu wake anazungumza na wewe. Mimi ninajua Mungu wake anazungumza na wewe. Na wewe je, unajua Mungu wake anazungumza na wewe?
Ndio.
Eh? Wangapi wana uhakika Mungu waga anazungumza nao kabla sijaingia kwenye maswali magumu ya kupata uthibitisho kweli waga unazungumza na Mungu. Haleluya. Faraji, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza na wewe, si ndio? Hujui kama ni ndio au sio. Sawa? Haleluya. Sasa na nilitegemea kitu kama hiki. Unaweza ukawa Mungu anazungumza na wewe, lakini hujui kama Mungu anazungumza na wewe. Msaidie kamera woman hapo, tunapata kamera woman. Hata kuondoka na stendi kabisa. Muone sio shida. Haleluya. Sasa kama ambavyo hatujui na hatuna uhakika sana kama Mungu anazungumza kweli na mimi au ni namna gani. Kwa hiyo hayo ndio tunataka tuweze kuyapatia ufumbuzi kutokea kwenye somo hili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nifanye kitu kimoja. Nifanye kitu kimoja. Nifanye kitu kimoja. Mama mchungaji, Ijanu. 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 Baba Diki.
Nenda.
Baba Diki. Baba Diki. Au hayupo? Baba Diki. Ijanu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo naona kuna mtu imeshamkeleketa hivi bwana, basi unaweza kurudi kukaa. Sasa umeona hapo tofauti? Mimi nimesema kanisa zima tumesikia. Sawa? Wote tumesikia hapa. Wote tumefanya nini? Tumesikia. Lakini tunapokuja kwenye sauti, kwenye kipengele kingine cha kuelewa, nimezungumza hili, nimemwelekezea mchungaji, lakini umeona? Lakini hilo neno nimeelekeza kwa Baba Diki, yeye amechukua hatua. Lakini kuna mwingine mkereketwa pale, yeye amelisikia kabisa, alafu anatamani angelikuwa ni yeye, yani chapo chukua hatua. Umeona? Lakini sio la kwake. Unapata hiyo picha? Kwa hiyo Mungu anaweza akazungumza na wewe bayana kabisa, sauti ikasikika kabisa, lakini shida inakuja kwenye kuelewa. Kwa hiyo kwa kutokuelewa unashindwa kuchukua hatua, na anaweza kuwepo mtu mwingine ambaye amesikia hiyo sauti, yeye haimuhusu, lakini anakushawishi wewe, Mungu amesema fanya hivi, amesema fanya hivi, lakini kwa kuwa wewe unashinda kuelewa, amesema ni Mungu, huyu nani ananiambia nifanye hivi, sasa unabaki Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo yamkini Mungu amesema na wewe kuhusiana na jambo fulani, lakini hilo jambo pengine kwa njia ya ndoto ukaenda ukamshirikisha mchungaji au muumini mwenzio, lakini kwa ufahamu wa huo muumini mwenzio au mchungaji, anajua kabisa kwa jambo hili, kwa ndoto hii Mungu amesema na yeye kwa jambo moja, mbili, tatu, lakini kwa kuwa wewe hauna experience, hauna ufahamu kwenye kuelewa sauti ya Mungu, unabaki hivi kweli, au mchungaji na yeye au huyu mshirika naye anataka kunipeleka chaka. Unashinda kufanya maamuzi kwa sababu hauna uhakika wa ile sauti. Lakini ikiwa hiyo sauti umeisikia na umeielewa, hautakuwa na tashwishi katika kuchukua hatua, kama Babiki alivyofanya, amechukua hatua. Kwa hiyo kila mmoja hapa amesikia, lakini kwenye kuelewa hapa imekuwa changamoto. Kwa hiyo mmoja alielewa, wawili au kadhaa wameelewa, lakini je, inakuhusu? Inayohusu amechukua hatua. Kuna mwingine amesikia lakini haimuhusu, amebaki kumshawishi huyu kuweza kuchukua hatua. Lakini kama nikisema jamani, simameni, haya jamani, nasema simameni.
Inaeleweka, si ndio? Wote tumetekeleza kwa sababu inaeleweka. Basi tukae. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ufahamu wetu unaelewa vizuri na tuna uhakika 100% tunapoambiwa kusimama tunafanya hivi bila tatizo. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaelewa vizuri, tumekiishi hicho kitu toka tukiwa wadogo, tumekuwa tukiambiwa simama shuleni, simama ifanya hivi, tunafanya. Kwa hiyo na hata katika kuisikia sauti ya Mungu, kama hauna maelekezo ya kutosha jinsi ya namna ya kuisikia sauti ya Mungu, kuna vitu vingi utafeli. Sio kwa sababu Mungu hakupendi, sio kwa sababu Mungu hajasema, isipokuwa utafeli kwa sababu umeshindwa kuelewa Mungu anasema nini. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni swala hili la kusikia na kuelewa sauti ya Mungu ni swala ambalo ni nyeti na muhimu sana. Ni muhimu kweli kweli. Katika mambo muhimu kwa mtu aliyeokoka, swala la kusikia na kuelewa sauti ya Mungu ni swala nyeti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama utafunga na kuomba kama za kutosha, na Mungu akasema na wewe, na usijue kama ni Mungu amesema jambo hili na kuelewa, bado itakuwa haina msaada kwako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakuwa tunaweka tu utangulizi. Sasa katika utangulizi huu kuna mambo kadhaa ambayo tunataka tuone. Kwanza tujue malengo ya somo. Tujue malengo ya somo. Kwa nini tujifunze kwa habari hii ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu? Tuna malengo makuu matatu ili kusudi tunapoenda kumaliza somo hili tuwe tumefikia haya. Tuwe tumefikia haya malengo. Tunapoenda kumaliza kuhitimisha somo hili, haya malengo matatu tuwe tumeyafikia. Lengo la kwanza katika kujifunza somo hili ni ili tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ili tuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi au kusudi. Kwa hiyo kwenye mapenzi hapo weka stroke kusudi. Ili tuishi sawa sawa na mapenzi au kusudi la Mungu tuwapo duniani. Kwa hiyo lengo mojawapo la kujifunza somo hili la jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu ni ili tuishi sawa sawa na mapenzi au makusudi ya Mungu tuwapo hapa duniani. Unajua kuna vitu ukishatoka hapa duniani ndio vimetoka, eh? Si unajua eh? Si unajua? Kama unapenda kula ugali, kama wale wazee wa Kisukuma, wazee wa Kisukuma wanapenda ugali, wa enzi hizo, lakini sio wa leo. Wa leo wameshakuwa kidijitali. Mzee ukimpelekea ugali anakuona unazingua. Sasa wewe kama unapenda kula ugali au kula ubwabwa au kula nini hapa duniani, kula sawa. Ukipata nafasi kula kweli, kwa sababu ukienda mbinguni kule hakuna ubwabwa bwana, kule kuna mambo mengine, si ndio? Kama wewe unapenda baskeli, ukiwa hapa duniani baskeli endesha sana. Uko mbinguni bwana hakuna kuendesha baskeli, hakuna mababa ya kuendesha baskeli huko, sawa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tukishatoka hapa duniani ndio vimetoka. Na Mungu ametuweka hapa duniani sio tuishi tu basi, tuishi tu maisha ya taabu, shida, mahangaiko kila siku tu tusubiri kutwaliwa.
Hapa duniani penyewe tuenjoy.
Amina.
Sasa ili kusudi tuenjoy ni lazima tuelewe Mungu anatuelekeza nini, ili kusudi maisha yetu hapa duniani pia yawe na maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tulijifunza sana hapa nyuma juu ya kusudi. Kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi lake, na ili kusudi uweze kulitimiza lazima ufuate manual book yako. Nikisema manual book unanielewa? Kuna ambaye nielewi manual book? Hebu tunyoshe mikono ambayo tuelewe manual book. Asanteni sana. Haya, ambayo tumenyosha mikono, tushawahi kununua redio. Sawa? Tushawahi kununua redio. Redio mpya, sio kununua kwa jirani. Umempiga kabobo kamechoka choka na kuuzia a. Au simu sio sawa. Tuseme redio. Au chochote kitu ambacho hasa vile vya umeme umeme hivi au TV, vitu kama hivyo. Kunakuwa na kikaratasi cha maelekezo kwamba ukitaka kuwasha unabonyeza hapa, kuchorea na mchoro kabisa. Unabonyeza hapa kwa kuwashia, betri unaweka hapa, ukitaka kuzima unazimia hapa, sauti unaongezea hapa, maelekezo jinsi ya kutunza hivi na hivi, kila kitu. Sasa hiyo ndio manual book. Ni kitabu cha maelekezo jinsi ya kutumia hicho kifaa. Kwa hiyo na wewe ambaye Mungu amekuweka hapa duniani, ana manual book ya kwako wewe, jinsi ya kuweza kuishi kwa raha mstarehe hapa duniani. Sasa shida inakuja, mzee wa Kisukuma, Usukuma, mtanisamea kwa wenzangu. Mzee wa Kisukuma ameuza ng'ombe mnadani kule kijijini, amepata burunguti la pesa, ameenda kununua flat moja amazing sana, kali si ndo Samsung ile sijui nini, ameleta nyumbani bosi eh? Alafu ile bosi ina upande wa sola na umeme, yeye kijijini anatumia upande wa sola, lakini sasa amepewa manual book imeandikwa Kiingereza. Jamani, mzee watu ataisoma hiyo?
Haisomi.
Si mtihani eh? Inabidi amtafute mtoto wa sekondari. Kwa fulani kwa mtoto wa sekondari, ukamuite aje anisomee. Hii imeandikwa Kiingereza, imeandikwa Kizungu. Aje anisomee. Sasa na ndipo hapo inabidi kumtegemea mtoto wa sekondari wa jirani aje akusomee jinsi ya kuoperate TV ambayo ulionayo nyumbani kwako. Na ndipo hapo sasa washirika wengi tunaofanya wachungaji na viongozi wa makanisani kuwa watoto wa sekondari kuja kutusomea manyobuku zetu. Kwa hiyo kwa somo hili litafanya sisi wenyewe tuwe watoto wa sekondari wenyewe.
Amen.
Hatutahitaji tena mtoto wa sekondari kutoka kwa jirani kuja kutusomea utamu wa bosi flat yetu. Tunaenjoy kwa raha zetu. Nikitaka kusoma jinsi ya kuwasha, jinsi ya kubadilisha channel, ninasoma mwenyewe, ninabofya kwa raha zangu. Jamani, nzuri eh?
Sana.
Tamu eh? Inapendeza eh? Kwa hiyo kama unataka uone utamu wa bosi yako flat fresh, usikose mwendelezo wa somo hili. Usikose. Usikose. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ndivyo hivyo Mungu ambaye ametuumba na ametuweka, kuna maelekezo ambayo anatuwekea jinsi ya kuweza kuenenda, na tusipoweza kujua jinsi ya kuweza kutafasiri kile ambacho Mungu anasema na sisi katika kuendesha maisha yetu, tutategemea watu wengine kuweza kutafasiria maisha yetu, na kuna vitu hapo katikati vitamisi. Lakini tukijua wenyewe jinsi ya kutafasiri sauti ya Mungu ndani yetu, tutaishi maisha ya raha mstarehe pasipokuwa na shida wala tabu za namna yoyote. Sasa tuko kwenye kwa nini tujifunze somo hili. Sababu ya kwanza nimeshasema Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8.
Maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Kwa hiyo Mungu anatufundisha sisi na kutuonyesha njia ya kuiendea. Sasa changamoto inakuja kama sisi lugha ambayo Mungu anatumia katika kutufundisha sisi hatuijui, tutafundishika? Hapana. Je, akituelekeza njia ya kuweza kuendea tutaielekea? Hapana. Kwa hiyo ndipo hapo tunajua ni jinsi gani ilivyo muhimu sana hiki kitu kukielewa bayana, ili kusudi Mungu anapotufundisha tufundishike. Mungu anapotuelekeza njia ya kuendea tuelewe na tuendee hiyo njia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya, lengo la pili katika kujifunza somo hili ni kujenga na kudumisha mahusiano baina ya mtu na Mungu. Kujenga na kudumisha mahusiano baina ya mtu na Mungu. Kujenga na kudumisha mahusiano baina ya mtu na Mungu. Na siku zote kitu ambacho huwa kinajenga mahusiano ni mawasiliano. Kitu ambacho huwa kinajenga mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano yakifa tayari na mahusiano yamekufa. Mahusiano yakifa, hapo hakuna mawasiliano. Ili kusudi mahusiano yawepo kuwa active, lazima mawasiliano yawe active. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wanamiliki simu? Hata kama ni kiswaswadu. Zulfa, una simu kweli Zulfa? Sasa kwenye hiyo simu yako unakuta mtu ana namba, mimi na namba zaidi ya 1000, 2000 kwenye simu yangu kwa sababu ya kazi yangu. Leo unaniangalia. Kwa hiyo nitakupa simu yangu angalia. Na simu yangu mimi na namba siwezi nikahifadhi kwenye line, hazikai. Nahifadhi kwenye Gmail. Kwa nini? Kwa sababu ya nature ya kazi ya simu yangu. Lakini utakuta mtu unamiliki simu, una namba tuseme hata kama ni namba 100. Lakini hizo namba 100 kuna namba unazotoka uziingiza kwenye simu hujawahi kuzipiga. Wewe
Kweli.
kuna namba chache tu kama 5, 6, 7. Na ndio maana hata ukipoteza line, sijui saizi ikoje katika kurenew, watakuomba namba ambazo unawasiliana nazo mara kwa mara. Namba ngapi?
Tano.
Ni kwa nini wanaamini katika namba zote ambazo unazo kwenye simu, sio zote wako unazitumia, ila kuna watu wachache ambao unawasiliana nao mara kwa mara kwa sababu ya mahusiano mlionayo. Wale wa boyfriend na girlfriend wananielewa vizuri kama wapo, lakini wa boyfriend na girlfriend wananielewa vizuri, hata YouTube wakiwepo wananisikia. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na yale mahusiano yaliyopo ya boyfriend na girlfriend, mnachati, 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 vimessage mpaka vinaisha, mnakopa na kukopa. Huyu akiishiwa unamtumia bando la message aweke, mwanza kuchati tena. Kwa nini? Kwa sababu ya ile bondi ambayo umeshatengeneza ya mawasiliano. Mkiweka salio, mtaongea, mtaongea, chaji itakata. Utaenda kuchomeka kwenye umeme moja kwa moja, simu iko hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano. Hapo yanazidi kujengwa kwa mawasiliano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo na sisi, wewe uweze ukachati na boyfriend wako wa Kichina hajui Kiingereza wala Kiswahili.
Mnachati kweli? Yeye tuna message za Kichina, wewe unatuma za Kiswahili. Hapo kuna mawasiliano?
Hakuna.
Hakuna. Lazima lugha anayotumia na lugha yako viendane. Baada ya lugha kuendana sasa ndiyo mawasiliano yanakuwepo. Mnatumiana, kama ni kupigana simu, kama ni nini, mnazidi kujenga yale mawasiliano. Lakini ni baada ya ile lugha anayotumia yeye na wewe kumechi. Kwa hiyo ndio hapa tunaona lengo la pili la kujifunza hili somo, ili kusudi kujenga mahusiano kati yetu sisi na Mungu. Sasa haya mahusiano ya kwetu sisi na Mungu tutayajenga iwapo sauti ya kwake itakuja kwetu na tutaielewa. Sisi kuipeleka kwake yeye sio shida, ila shida ipo ya kwake kuja kwetu. Hapo ndipo mziki mnene unapokuja. Kwa hiyo unakuta mtu ana haja fulani, anaomba kwa Mungu na Mungu anajibu, lakini kutokana na yeye huyo mtu hajui Mungu amejibu, anazidi kuomba na kuomba na kuomba, havuki, hasogei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akijua atavuka kwa haraka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na atajua Mungu amesema, ametenda, amefanya, ameenda, na tayari ule uhusiano wake yeye na Mungu utazidi kuimarika na kusogea mahali pazuri zaidi. Hapo Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28, maandiko yanasema, Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi na wale wampendao, lakini wewe huwezi kufanya kazi na mtu ambaye lugha haziendani. Wewe utasema hivi, yeye analeta hiki. Wewe unasema hivi, yeye anafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu lugha hazimechi. Kwa hiyo hata namna ya kutenda kazi kwa pamoja hapo inakuwa ni ngumu, inakuwa ni shida, inakuwa ni tabu, inakuwa ni tatizo. Na hata Mungu anaposema na kanisa, anaweza akawa ni mtumishi, pengine mchungaji au nani, ana ule uelewa wa kuisikia sauti ya Mungu, lakini anapolileta kwa kanisa utasikia tu. Na bahati mbaya awe sio mchungaji, awe ni mshirika. Ameleta jambo kanisani ya kwamba Mungu amesema naye kuhusiana na jambo fulani. Washirika utawasikia fulani naye eti Mungu anasema naye awe fulani. Kama nawaona waumini wa JCC, kama nawaona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine anti amekuja na jambo, ajenda hapa, Mungu amesema naye kwa habari ya kanisa la JCC. Mkitoka tu hapo vikao vya wamama huko nje ndio inakuwa ajenda. Jamani, anti naye. Jamani, hivi Mungu huyu amekosea njia. Hajamwona mchungaji Chuku kabisa. Hajasema na anti. Jamani, anti naye amezidi jamani. Mpaka Mungu anasema naye. Eti anatudanganya. Mungu amesema na anti kweli jamani. Shoga hata wewe unafikiri kwamba kweli.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida inakuja kwamba hawa watu ambao wanaletewa taarifa wao wenyewe hawaamini katika namna ya Mungu kuzungumza na anti kwa habari ya kanisa. Wanataka tu Chuku ndo aje aseme hapa Mungu amesema. Wanataka mama mchungaji ndo aje aseme hapa Mungu amesema. Wanataka nani aje aseme hapa ndo Mungu amesema. Lakini hata yeye mwenyewe huyu akisema na Mungu hawezi akalileta popote. Kwa sababu anasema haiwezekanaje, hao ni wachungaji huko. Na ndio maana tuna haja ya kufundisha kanisa kwa habari ya Mungu anaposema. Tutapanua mawanda sana.
Na hata pengine kiongozi anapolileta jambo la Mungu amesema, yale mapokeo yanakuwa tofauti.
Mm.
Watu watalipokea vizuri na kulielewa na kulichukulia hatua kama wanaufahamu wa kwamba Mungu anazungumza namna moja, mbili, tatu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo? Ilikuwa Jumapili ile nyingine ya nyuma kabla hii ya watoto. Nakumbuka? Kuna ujumbe Mungu alisema na mama. Nakumbuka?
Amina.
Tuliupokea.
Amina.
Alafu
Ufanyie kazi.
kweli kaisha hivyo, ikatoka hivyo. Sema story tu. Tena kwa kutengeneza na mazingira. Jamani, kwani mtoto kuja kugonga au watoto wa siku hizi wakorofi ujue? Mtoto anaweza akaja tu akagonga akakimbia. Yamkini mtoto anapotoka kwenye godoro usiku sijui, unaweza kutengeneza mazingira ya kuhalalisha uongo ambao umeutumia. Unaweza kutengeneza mazingira. Au alikuwa ni mtoto wa kwa mama nani? Mama nani? Mama yawezekana alikuwa ni Agnes. Au akamfukuza nyumbani kwao usiku, anatafuta mahali pa kulala. Unaona, unaweza kutengeneza mazingira ya kudefend. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufahamu wako haukubali, hauelewi, na wala hicho kitu kwako hakiingia akilini. Shida nini? Hauna uelewa wa jinsi Mungu anavyozungumza. Kwa hiyo kutokea kwenye somo hili akili zetu zitafunguka, na hata ujumbe Mungu anapouleta tunauchukulia kwa uzito wa tofauti. Mimi nina imani kabisa, nina imani kabisa, nina imani kabisa, ule ujumbe hapa ulifika na ukafika na ikatoka. Na kusema zilikuwa ni story, zilikuwa ni nini, naye amezidi, imeenda imerudi, naye anajifanya kiroho. Zilikuwepo tu, mimi ninajua zilikuwepo tu, sina wajua.
Lazima ziwepo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hayo ndiyo yanafanya watu hata pale ambapo Mungu anazungumza na watu wanakosa ujasiri wa kuyaleta mbele za watu, kwa sababu wanajua tu watashushuliwa. Wewe umezidi, unajifanya wa kiroho mno. Tupishe. Kwa nini? Mindset za watu. Ashukuriwe tu alikuwa ni mama mchungaji, alikuwa mwingine. Ulikuwa mjadala. Fulani naye amezidi, ajifanya kiroho mno. Atupishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili zetu zifunguke na kuelewa jinsi Mungu anavyosema, na kutokea hapo kuna mahali tutasogea. Haya, Warumi 8:28 tumeshasoma. Wacha tumalizie na hii ya tatu, tuingie kwenye maombi angalau kwa dakika kadhaa. Lengo la tatu katika kujifunza hili somo la kusikia na kuelewa sauti ya Mungu ni ili kuona kama Mungu anavyoona. Ili tuone kama Mungu anavyoona. Ili kuona kama Mungu anavyoona. Ili kuona kama Mungu anavyoona. Kutafasiri mambo ya rohoni kwa namna ya rohoni. Kutafasiri mambo ya rohoni kwa namna ya rohoni. Kama ambavyo tumezungumza kwamba Mungu ni roho, na katika kuzungumza naye, katika kuzungumza kwake Mungu kwetu anazungumza kwa namna ya roho. Sasa Mungu anapozungumza na sisi, tunapoelewa ya kwamba Mungu ni roho na anazungumza kwetu kwa namna ya roho, itatupatia usikivu wa tofauti kuweza kung'amua kile ambacho Mungu anachokisema pale anapozungumza nasi. Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka wa 18.
Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Maandiko yanasema, kuna aliyefika?
Nimefika lakini soma macho sasa hivi yamekataa.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Mungu anazungumza kwa namna ya roho. Kwa hiyo na sisi tujue ya kwamba Mungu anazungumza kwa namna ya roho na tuwatafasiri mambo ya roho kwa namna ya rohoni. Sasa tukishapata ufahamu, na ndipo hapo hata kama tunapoletewa ujumbe ya kwamba Mungu amesema, tunaubeba katika uzito na taswira ya tofauti. Tusitegemee Mungu atashuka hapa na ni sauti nzuri inasema mimi Mungu nimekuja ninasema. Kuna namna ambavyo Mungu anasema. Anasemaje? Kwa namna gani? Kivipi? Kadri tunavyozidi kusogea huko mbele, tutazidi kuelekezana njia ambazo Mungu anazotumia moja baada ya nyingine, maandiko ya kutosha na mambo mengi kadha wa kadha. Na kadri tunavyozidi kuendelea hapa, wewe mwenyewe utaanza kukumbuka Mungu aliwahi kusema na wewe jambo hili. Tayari imeshapita hivyo. Pengine sema na wewe miaka mingi imepita, ungechukua hatua ungekuwa umeshasogea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi kwa leo tutakomea hapo, na usikose, usikose, usikose kipindi kinachokuja kwa ajili ya kujifunza hii habari ya jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelijenga ndani yetu jioni ya leo. Sifa utukufu Baba tunakurudishia wewe. Endelea kuyafunua yale yote ambayo unataka kutufundisha. Katika Kristo Yesu Baba tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.